Ina maana ukishaenda kwenye geto la mshikaji unakubaliana na kila kitu ambacho yeye atakifanya kwako.
Yeah, kwa sababu ule ni utawala mwingine. Ndio maana ukitoka hapa ukienda Kenya unakuta ni utawala mwingine.
Mm. Ehe.
Kwa hiyo ukishatoka nyumbani kwenu ama kwako unaenda kwa mtu, means kwamba unaenda kwenye utawala mtu mwingine.
Mm. Mm.
Kila mtu ana maisha yake na vile anavyoendesha.
Okay.
Kwa hiyo ukishaingia pale means kwamba kama yeye huwaga akiingia ndani kwake anavua viatu, lazima na wewe uvue viatu.
Mm. I see.
Kama akiwa anaingia ndani kwake lazima apige hatua moja ndo aruke afike, lazima na wewe utapiga hatua moja uruke.
Pita pita tunishike. Mm.
Yeah, hivyo.
I see.
Lazima upige hatua moja uruke.
Mhm.
Kwa hiyo chochote ambacho atakwambia. Then kingine tuseme kwamba umefika sawa, alafu unakataa kwamba mimi sitaki kufanya jambo fulani.
Mm. Mm.
Kumbuka umeshaingia ndani kwa watu na majirani wamekuona kwamba unaingia.
Mm.
Kwa hata ukipiga kelele watasema hao wanajuana, maybe wameshindwana ndio maana wanaomba msaada.
Mm.
Kwa hiyo hapo unajua wadada wengine anaamua bora anyamaze mambo yaishe kuliko kuleta aibu, lakini deep down
Ehe. Mambo yaishe. Kwa hiyo analiwa kimya kimya.
yeah.
Kwa sasa na ile akili ya kwamba ukishaingia kwenye geto la mwanaume na maana umekubaliana na matokeo. Kwani mwanamke hawezi akaenda geto kwa mwanaume bila kuwa na akili ya kufanya mapenzi au bila kufanya mapenzi?